Na mtazamaji, ikiwa leo ni Agosti 6, 2017, karibuni kujuze kilichoandikwa kwenye magazeti japo kwa muhtasari tu. Nikianza na gazeti la Habari Leo. Bomba la mafuta kuipa nchi mabilioni. Kampuni zaidi kasi ujenzi wa bomba. Ni habari ambayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Laibua fursa ya kuiuzia gesi Uganda. Hii ndio habari kubwa ambayo imeweza kuonekana katika gazeti hili la Habari Leo asubuhi ya leo. Nikiangazia gazeti la Mwananchi, JPM Museveni waweka historia ni katika mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda mpaka Tanga. Lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais John Magufuli akipongezana na Rais wa Uganda Yoweri Museveni baada ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa bomba la mafuta ghafi litakalojengwa kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga, katika hafla iliyofanyika katika kijiji cha Chongoleani mjini Tanga jana. Mbowe atoa ya moyoni akililia demokrasia. Malasusa aongoza ibada kuliaga kanisa litakalobomolewa. Na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kurasa mbele inaandika JPM afichua siri nzito bomba la mafuta, ataja mbinu alizotumia kumshawishi Museveni, asimulia namna usalama ulivyokuwa turufu. Lakini pia linaonyesha jinsi ilo bomba la mafuta sehemu ambayo itakayopita, neema zake, ajira pamoja na matarajio. Ndege ya Askofu Gwajima yaingia orodha ya viongozi wa kiroho Afrika. Gazeti la Mzalendo linaandika kimeeleweka, Museveni JPM waweka jiwe la msingi bomba la mafuta, wakandarasi watakiwa kumaliza kazi kabla ya wakati, ahidi bomba kulindwa, watakojenga wataula wachuya. Mwarobaini kukomesha wahamiaji haramu huu, Bifu Makonda Clouds kuisha. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mzalendo ukurasa wa mbele. Tukiangazia gazeti la Sport Leo, hili gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Yanga hii mtaomba po, Niyonzima ainogesha Simba ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Sport Leo. Chelsea Arsenal kisasi, ndivyo linavyoandika gazeti la Sport Leo. Lakini ukurasa wake wa nyuma linaandika kuwa Arsenal na Chelsea kisasi leo, Hazard aendi kokote. Na gazeti la Dimba ukurasa ambao inaandika ajibu kama mfalme taifa, Yanga yaipiga Singida United bao 3-2, Kamusoko apiga bonge la bao taifa, Simba Sport Club yatanguliza silaha zake da, Niyonzima awashusha pesha Msimbazi, Gadiel Michael rasmi Jangwani. Ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba linaandika mwongo, Chelsea ya kata Costa kulazimishwa kuondoka, kiungo Liverpool nje miezi kadhaa. Nikiangazia magazeti mengine jinsi ilivyoandika katika kurasa zake za nyuma, nikianza na gazeti la Habari Leo, Yanga imenoga, Julio apenya uchaguzi TFF, Simba yarejea jijini ikiwa imeiva. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma anaandika Arsenal Chelsea wakata utepe ligi kuu, ajibu na Niyonzima walivyobamba siku 50, Yanga yaionyesha Singida United ubabe. Tukiangazia gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, Yanga ya mtesa Pluijm yaipiga Singida United bao 3-2. Lakini pia gazeti la Mzalendo ukurasa wa nyuma inaandika Yanga ya yazibu Singida United, tuko fiti kwa ngao ya jamii. Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo wanavyohitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo, japo kwa muktasari tu. Kwako Gabriel.